Jibu kwa sababu ilikuwa inategemea pia umekutana na nani mwenzangu.
Kuna pahali nafikanga tena hiyo mapenzi inaisha tena.
Maybe ukaja ukakutana mtu akakuhadaa kimapenzi ama wewe ukamhadaa kimapenzi. And I don't know.
Ulimuona akakupendeza tena, hauko unajua ujinga zake.
Yes.
Sasa tena unajua sasa tena mshakuja.
Ama no, ama hakujua ujinga zako.
Yes.
You see, it goes either way.
Vice versa, yes.
Yes.
Wewe tena uliona mtu wa kwanza akakupendeza ama yeye akakuona pale. Sasa vile mlikuja tena mlikuja mkakuwa pamoja, sasa unaweza kujua kumbe hiki mtu kinakuwa na ujinga zingine. Kwani hiki mtu akifikiriangi Hiki mtu ni kishaitani.
Kumbe huyu ni nugu tu. What?
Alikuwa babe sahani, kumbe ni ng'ombe ingine, kukasirika ovyo ovyo mpaka unashangaa hiki ni nini hiki?
Hey!
Na alikuwa tena ni mpenzi wako, ni vile hauko umemjua.
Oh, alikuwa loving, tall, dark and handsome, very nice.
Sasa
Kidogo kidogo amekuja akawa kiroboto.
Inafika tu sasa tena mnakaa pamoja sababu tena labda mko na mtoto. Mtoto anataka kuona daddy na mama.
Yaani maisha ni kuvumiliana sasa.
Lakini wewe mambo zako
Mnasukuma gurudumu hili la ndoa. Lakini yeye huwa anafanya mambo zake, wewe unafanya mambo zako, lakini mko pamoja.
Unapata, yaani tena unapata tena mtu tena yuko pale kwa ndoa, lakini yeye game zake zote ni away match. Home match yani ye yuko tu unamuona, lakini yeye ni mtu yani hata yani mpaka
Ni maraundi tu. Huku nje kuna jamaa nilisikia juzi akisema kwamba married but available.
Si ndio?
Yes.
Yani huko tu lakini
No, alisema clearly I am married but what? Available. Nikasema my God. Hizi ndio wanaume wanajua kwambia hi, I'm so and so, I'm married but available.
Umeolewa tena.
Unacheka ah ah.
Na mbona tena mtu before alikuwa anavaa vizuri tena. Ukimwona makwapa amenyoa. Zile spray amejipiga yani
Yani ni mtu ukikaa naye unasikia.
Ushamweka kwa nyumba tena amekaa. Mpaka sijui hata kama amefuga rasta kwa makwapa, yani amejiwachilia yuko tu.
Unaongea mbaya.
Eh?